Kwa Kiswahili fasaha, kwa Kiswahili cha mtaani tunasema haukuwa muda wangu wa kuzungumza, na kwa sababu ya majukumu katibu mkuu ambaye aliyekuwa mgeni rasmi anayo, ilitubidi tuwaruhusu ndugu zetu wao waendelee kuzungumza na baadaye sisi tumkaribishe tu katibu mkuu ili azungumze na aendelee na ratiba nyingine. Kwa hiyo msishangazwe. Hata hivyo mpo ndani ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana, kwa hiyo tupo katika namna ya kujifunza. CCM oye! Lakini ndugu zangu, nikushukuru sana nyote kwa sisi Jumuiya ya Umoja wa Vijana, na kwa niaba ya ndugu zangu wa Nujum, tunafahamu nyinyi nyote hamkuja hapa kwa kuwa hamkupata sehemu ya kula, sio kweli, ila mlikuja hapa kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya mahaba, kwa sababu ya undugu na utayari wetu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeanza kwa dua pamoja, tunakushukuruni sana, lakini baadaye tumepata iftari pamoja. Najua sisi tumekuwa ni tofauti na jumuiya, hata niseme na vyama vingine, kwa sababu tunapofanya Jumuiya ya Umoja wa Vijana maana yake kimefanya Chama cha Mapinduzi. Watu wamezoea kuiona jumuiya ama Chama cha Mapinduzi kinafanya tu siasa. Siasa ni pamoja na maisha ya watu, na hata kuwakumbuka ndugu zetu mayatima, kuwakumbuka wasiojiweza, nayo ni miongoni katika maisha ya kisiasa. Kwa hiyo Jumuiya ya Umoja wa Vijana kwa kushirikiana na wenzetu wa Nujum tukasema leo tukae tuweze kujumuika na ndugu zetu. Kuna wengine hapa tumepata fursa ya kujuana na kuna wengine tumepata fursa ya kutambuana vizuri, lakini na kuna wengine tumepata fursa ya kutengenezeana moja ama jambo jingine. Sote kwa pamoja tuseme alhamdulillah. Ndugu Waislamu na ndugu waumini wenzangu na Watanzania wenzangu, mimi nimesimama kwa niaba ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana na ndugu zangu wa Nujum, kubwa ni kuwashukuruni, na ndio maana makamu mnamuona naye kabaki hapa, tukiwa na maana shukurani yetu ya dhati zikujieni kwenu. Asanteni sana, shughuli hii bila nyinyi isingekuwa shughuli. Asanteni sana kwa wema wenu mkubwa mliotufanyia, tunakushukuruni sana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu sote atupe daraja iliyokuwa kubwa kuliko daraja yoyote peponi. Namuomba Mwenyezi Mungu akurejesheni majumbani mkiwa katika hali ya usalama na amani. Ikimpendeza na ikiwa muda wetu umefikia, basi tufe katika hali ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Baada ya kusema hayo, nakushukuruni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni sana.